Tukisogea mbele sasa, ibadat pia zimegawanyika katika aina tofauti tofauti. Kuna ambazo zimefungwa kwa mitindo maalum na kuna ambazo hazikufungwa. Sasa wanawachuoni wanaeleza, wanasema kullu ibadatin mutlaqatin thabatat fi shar'i bidalilin 'ammin fa inna taqyidaha bizamanin au makanin muayyanin au sifatin muayyanatin au bisababin muayyanin بحيث يوهم هذا التقييد أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام على هذا التقييد فهو بدعة. وسأضرب لكم أمثلة على ذلك. Wanasema أهل العلم, ibada yoyote ambayo ni mutlaka, yenye kuachiwa, haikuwekewa namna, iliyothibiti kwa dalili ya kisheria, dalili yenye kuenea, kuifunga ibada hiyo kwa wakati fulani au kuifunga ibada hiyo kwa mahali fulani au kwa sifa fulani au kwa sababu maalum, kwa sifa ambayo bihaithu, kwa sifa yuhimu anna hadha at-taqyida huwa maqsudu ash-shar'i, kwamba kufunga huku ulikokufanya wewe ndiyo maksudio ya kisheria, min ghairi an yadulla ad-dalil al-'am ala hadha at-taqyid, basi na kufahamisha dalili yenye kuenea juu ya taqyidi hii, juu ya kufunga huku, fahuwa bid'atun, jambo hilo linakuwa ni bid'a. Mifano yake iko vipi? Mifano mara nyingi sisi tunaitaja, wanawachuoni hutaja mfano wa jambo kama la salatu raghaib. Salatu raghaib ni swala inayoswaliwa katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab. Kadhalika swala hii yaswaliwa katika katikati tarehe 15 au usiku wa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, yani katika nisfu Shaaban. Wanawachuoni wameikataa ibada hii, swala hii, na wakaita bid'a, na miongoni mwa hao ni al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala pale aliposema wahtajja bihi, ay bihadha alhadith, yani hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inokataza bid'a, akasema wahtajja bihi alulama, wametoa hujja kwa hadithi hiyo maulama, ala karahiyati hadhihi as-sala, juu ya umakruhu, ni karaha ya tahrimi kama atakavyokuja kwa maelezo mbeleni, kwamba ni haramu. Ala karahiyati hadha as-salati al-mubtada'a allati tusamma ar-raghaib, juu ya umakruhu wa swala hii yenye kuzushwa ambayo inaitwa salatu ar-raghaib. Kisha akasema qatala Allahu wadhi'aha, Allah amlani aliyeizua, wa mukhtari'aha, na aliyeivumbua ibada hii, swala hii, fa innaha bid'atun munkara, kwa sababu hiyo ni bid'a ambayo ni munkar, min albid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun, ni katika ambazo ni katika bid'a ambazo ni upotevu na ni ujinga. Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharh ya Sahih Muslim ibn al-Hajjaj juzu ya 8 ukurasa wa 20 ameyatamka haya. Sasa ukiitazama salatu raghaib ni swala, ni swala au si swala? Swala, na ndani yake kuna dhikrullahi ta'ala, kuna qira'atul Qur'an, kuna salatu ala nabii, kuna ta'dhim, kuna khushu' lillahi rabbil alamin. Zote hizi ni ibada. Lakini kwa kuwa ibada hii imekuja dalili ya kiujumla ya watu kuamrisha wafanye kheri, wewe ukaihusisha ibada hii na usiku maalum au ukaihusisha kwa sifa maalum, waambiwa wanawachuoni wanasema hiki ulichokifanya ni bid'a, hakitakubalika. Maneno kama haya ameyazungumza al-Imam Ahmad ibn Hajar al-Haytami al-Makki mwenye Tuhfatul Muhtaj kwenye kitabu chake Al-Fatawa al-Hadithiyya, akapigia mfano wa salatu raghaib kwamba ni miongoni mwa swala za kibid'a. Vipi swala alafu iambiwe kwamba hii ni bid'a? Sio khairi. Kwani swala sio khairi? La, kwa sababu ni ibadatu mahdha, na imetajwa jambo hili watu kuhimizwa kufanya ibada za nawafil kwa itlaq, zile zilizofungwa zimefungwa na nyingine zimeachiwa. Mfano Mtume swalla sallam aliposema fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie wewe mwenyewe kwa nafsi yako kwa wingi wa kusujudu. Haina maana kwamba basi kwa wingi wa kusujudu Usujudu vile unavyotaka wewe bila ya kuangalia muongozo, kwa kuweka wakati maalumu au kwa kuweka mtindo maalumu ambao sio aliofunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi.